Ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Goodluck Christopher, na katika kipindi cha leo cha mjadala nitakuendeshea mimi mwenyewe Goodluck Christopher, lakini niko na mtangazaji mwenzangu
Rashid Hassan, ambao tuko wote pamoja hapa mwanzo mpaka mwisho.
Yes, unaweza ukatangaza biashara yako kupitia Simamia TV na Simamia.com kwa gharama nafuu sana. Na katika mjadala siku leo tunajadili kitu kimoja tu ambacho ni habari ambayo imekuwa ikizua mijadala mbalimbali na maswali mengi katika vyanzo mbalimbali vya habari, ambapo mtu mmoja huko nchini Kenya hivi karibuni amefanya tukio ambalo limeshangaza watu wengi, na hii ni kutokana na ile tunaweza tukaita ni wivu wa kimapenzi, kwa sababu huyu jamaa amemuua binti. Kwanza yeye anasoma kidato cha nne, lakini binti alikuwa yupo kidato cha tatu. Aliamua kumbaka mpaka kumuua na mtoto wake kumtupa katika mto, na yeye akanywa sumu ili aweze kufa, lakini kwa bahati mbaya ama bahati nzuri hakuweza kufa na anashikiliwa na jeshi la polisi baada ya kufanya tukio hilo, na polisi pia wanaendelea na uchunguzi nchini Kenya kufuatia tukio hilo. Na hii imezua maswali sana kwa watu, wanajiuliza inakuwaje? Lakini haya ni mambo ambayo huwa yanatokea, lakini ziko sababu zinazosababisha. Sasa ni sababu zipi ambazo zimesababisha mtu kuamua uamuzi wa namna hiyo? Hapa ndo pana swali na watu wengi wengine wanakosa majibu.
Ya, ni kweli ndugu yangu Goodluck hapa ni swala ambalo linazua mijadala na wengi wamekuwa wakilizungumzia na kuliweka katika mitazamo tofauti tofauti. Lakini ukiliangalia swala lenyewe limekaa la kimapenzi, wivu wa kimapenzi, lakini vile vile ni kama wana kutokuaminiana na kutokukubaliana pia, kwa sababu ukiangalia chanzo kikubwa kama ulivyokisema hapo ni kutokana jamaa alikuwa akimlazimisha mwanamke kuwa naye kimahusiano.
Labda kwa ufupi nisome, inasomeka hivi. Polisi nchini Kenya wanachunguza tukio la mwanafunzi wa kidato cha nne Deograsi Kipchumba mwenye umri wa miaka 21 kumbaka kisha kumuua mpenzi wake wa zamani na baadaye kumtupa mtoto wa ex wake mtoni na yeye kuamua kunywa sumu. Lakini tukio hilo limetokea hivi karibuni katika eneo la Sosiani mjini Eldoreti ambapo Kipchumba anadaiwa kumbaka na kumuua ex wake ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu Hilda Kosgei aliyekuwa anaishi naye hapo awali kabla ya kuachana. Hata hivyo, sumu aliyokunywa haikumdhuru na sasa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano ili aweze kujibu tuhuma hizo. Kwa hiyo ni swala ambalo mashuhuda pia na wao walizungumza wakasema kwamba wanasema chanzo cha mauaji hayo ni mvulana huyo kumlazimisha ex wake warudiane, lakini akawa anakataa. Inadaiwa pia kuwa mtoto ni chanzo cha ugomvi kwa kuwa mvulana huyo alikuwa anadai mtoto ni wake huku msichana akisema sio wake.
Ya, ni kweli nadhani hapo sasa inaeleweka, ni kwamba ni wivu wa kimapenzi, lakini vile vile kutokukubali kwamba umeachwa na ukubali kwamba mimi nimeachwa.
Mtu akubali kuachika.
Kwa hiyo huyu alikuwa ni ex wake.
Ex wake, yes.
Ndio hivyo katika maongezi kakaa naye kaona muelewi, hataki kumkubalia kurudiana. Jamaa akafanya hicho alichokifanya ambacho sio kitu kizuri, kumbaka, baadaye akamuua. Lakini isitoshe ya kuishia hapo, akamtupa mtoto kwenye mto.
Akamtupa mtoto mtoni.
Lakini mtoto kama ulivyosema ni kwamba jamaa alikuwa anaambiwa sio mtoto wake.
Anaambiwa sio wake. Yeye anaamini ni wake, lakini anaambiwa sio wake.
Ni wake, lakini anaambiwa sio wake. Sasa hapa
Na bado mwanamke akubali kurudiana naye. Lakini hapo ukiangalia jamaa na kesi kama nne.
Kesi nne.
Kesi ya kwanza kabaka. Kesi ya pili kaua. Kesi ya tatu katupa mtoto mtoni. Kesi ya nne yeye mwenyewe kadiriki kujiua kwa kunywa sumu.
Sumu. Na ni kweli kesi ni nyingi, kesi nne, lakini sasa yaani ukiangalia hii ilivyotokea pia unaweza kukuta kuna sababu nyingi sana nyuma yake.
Ukiangalia kwa amekataliwa kwanza, mtoto sio wa kwake, lakini pia alikuwa ni ex wake. Maana labda huyu mtoto alipatikana kipindi bado wako pamoja kwenye mahusiano.
Pamoja
Kwa hiyo walipoachana, yawezekana baadaye kwa ile sintofahamu au kwa kutokuelewana, hasira kwamba mwanamke kwamba bwana huyu sio mwanao.
hata hasira za mwanamke,
Sasa jamaa akaona hii vipi, sio mwanangu vipi, alafu tukurudiane, utaki turudiane. Kwa hiyo akakifanya hicho alichokifanya ambacho sio kizuri na jambo la kusikitisha, na sio jambo la kupigiwa upatu labda liendelee, ni jambo ambalo la kukemewa kwenye jamii lisitokee.
jambo la kusikitisha.
Na Kenya kumekuwa na matukio ambayo ya ajabu yanaendelea sana. Nadhani kama juzi tu tumeona kuna tukio lilitokea la jamaa kutoroka jela kwa kutumia kamba, sijui yani ukuta mkubwa watatu kamba sijui ameunganisha na nini.
Ya jamaa watatu wale.
Kwa hiyo Kenya kuna matukio fulani hivi ambayo yanaendelea kila siku kwa ndani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo sio tukio zuri, lakini vile vile ni tuseme pia kwa wadada mama zetu tunawaheshimu, ndio wametuzaa, lakini sasa kwa sasa wadada ambao wapo wamekuwa na tabia ya kumpa yani mababa mtoto mmoja kumpakazia mtu mwingine, kumpa mtu mwingine.
Kumpakazia mtu mwingine mimba sio yake,
Kwa hiyo unaweza kukuta jamaa alilea ujauzito mwanzo mwisho. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona vipi tena?
alafu baadaye anaambiwa mtoto sio.
Okay, jambo la kurudiana utaki, lakini vile vile mtoto unaniambia sio wa kwangu, labda unakuta kamlea, sasa amechukua maamuzi ambayo sio mazuri, lakini kwa upande wake akaona afanye hivyo. Kwa hiyo
Lakini Rashidi, hapa kuna swali najiuliza, sawa? Ukiangalia maamuzi ya kubaka na kuua ni maamuzi magumu, lakini kama mtu labda pengine ingekuwa wazo lake ni kumpata mtoto, zipo taratibu.
Yes.
Kwa mfano sasa kuna teknolojia, kuna kupima DNA, utajua mtoto wako au sio wako. Kwa hiyo mimi nadhani hapa napo pana shida kwamba mtu anachukua maamuzi ya hivyo na alikuwa kuna njia zingine mbadala ambazo anaweza kuzitumia. Lakini niseme kwamba kwako wewe mtazamaji unayetazama kipindi hiki, unaweza ukatuandikia maoni yako juu ya tukio hili hapo chini ya video hii. Lakini Rashidi, mimi swali la msingi ambalo najiuliza, sawa, ni kweli unaingia kwenye mahusiano na mtu anaamua kukukataa, wewe unamlazimisha kuishi naye, huoni kama ukienda kuishi naye bado anaweza taka kukupa sumu kwenye chakula, anaweza yaani kitu chochote kibaya. Kwa nini usimwache aende? Kama unamdai mtoto, mtumie taratibu za kupima DNA, ukigundulika ni wako awe wako, na wewe utafute mwingine ambaye ni wako, kwa sababu mapenzi naamini ni kitu cha kuridhiana, sio kulazimishana.
Makubaliano baina ya watu wawili. Unaweza kusema hivyo, lakini mapenzi pia yanauma. Kitu ambacho kinaweza kusababisha gombane familia, mtu na babake, mtu na mamake, mtu na ndugu zake, hata na marafiki zake wasielewane ni mapenzi. Sasa yanapokuja swala la kwanza, jamaa kataka warudiane, imeshindikana. Lakini la pili kataka mtoto pia kaambiwa sio wa kwake.
Imeshindikana.
Kwa hiyo kibinadamu unaweza kukuta roho ya binadamu imemtoka, akafanya hilo jambo ambalo amelifanya. Mwisho wa siku labda alianza kujutia, nimefanya hivi, ngoja na mimi nijiue, maana nikikaa itakuwa haipendezi. Mwisho wa siku ikashindwa kutokea hivyo. Lakini kwenye jamii nadhani ni tukienda kwenye upande wa nini kifanyike, cha kufanyika kwenye jamii, wanachotakiwa kufanya ni kuacha hizi mambo za kuna wadada wanadanga. Tuseme huyu alikuwa anadanga, lakini kuna watu wana tabia za kudanga biashara, kwamba akienda huku mwanao kagewa hela, akienda huku mwanao kagewa hiki, kwa hiyo analea.
Wanadanga Na kuna watu wengine wanachukulia kama sehemu ya biashara. Maana
Au mwingine ana mimba inalelewa na ujauzito unalelewa na wanaume watatu wanne, lakini mwenye ujauzito ni mmoja.
na mtu mmoja ni mmoja,
Sasa ni jambo ambalo ni hatari na sio zuri kiafya na kwa mtoto pia, kwa sababu yeye mwenyewe atashindwa kujua kisaikolojia baadaye atakikua.
inaweza katengeneza vita pia.
Unaweza kukuta akakua na hizo mambo kwamba
Sasa fikiria mwanangu, mimi naambiwa mwanangu Rashidi ndo, yaani nimelea mimba, nimelea mtoto, nimesomesha mtoto, afu kesho kutwa mke wangu ananiambia unajua mtoto huyu ni wa Rashidi. Pata chimbika.
Pagumu, patachimbika.
Kibinadamu yani.
Yaani binadamu roho inakutoka.
Kibinadamu panachimbika.
Huwezi binadamu unajua tumeumbiwa na nyongo Kila.
Kwa hiyo wewe mtazamaji ambao unatutazama sasa hivi, kama una tabia hiyo, taarifa hii kufikie, sio nzuri. Utakuja usababishe vita, maafa. Angalia kama mtoto anatupwa mtoni, ana hatia mtoto, hajui chochote. Vita ya baba na mama inamsababisha mtoto anakuwa yuko katika mazingira ambayo sio mazuri. But all in all, tunamaliza kipindi hivyo kwamba mtazamaji, tukio hili sisi kama Simamia TV hatuwezi tukalipromote kwamba ni jema. Hili ni tukio baya kabisa, tukio la kinyama kabisa. Yanapotokea mambo kama haya, mmeachana na mme wako, mmeachana na mke wako, busara zitumike.
Mapenzi hayalazimishwi. Mapenzi ni kuridhiana, ni uhiari wa mtu. Kama umeachika acha, yaani kama umeachika achika, kama umeachwa kubali kuachwa. Yote ni matokeo, kwa sababu hapa ni duniani na maisha mengine lazima yaendelee. Fikiria unachukua maamuzi ya kumuua mwenzako na baadaye unaona hauna thamani tena ya kuishi, unajipa sumu ili ufe. Kwa nini ukatize uhai? Kwa nini ufe? Busara zitumike. Ulikuwa nami Goodluck Christopher ambaye nimekuongozea kipindi hiki cha leo, lakini niko na mtangazaji mwenzangu
Rashid Hassan ambao tumekuwa pamoja mwanzo mpaka sasa tumefika tamati.
Unaweza kutangaza biashara yako kupitia Simamia TV na simamia.com kwa gharama nafuu sana, lakini ukatembelea mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Simamia TV.